Sasa niwaambie tu kitu kimoja.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimeshtushwa navyo ghafla bin vu na sijapendezwa navyo kutoka kwa
Jina la msanii hilo Ghafla bin Vu. Oh, sasa yeye taja majina ya watu. Ghafla bin Vu.
ilikuwaje yule brother naye akajipa jina hilo? Sema sio kesi, tutakutana naye tutazungumza.
Unyama.
Sasa ghafla bin vu, ukiachana na msanii, ghafla bin vu, kitu ambacho sijapendezwa nacho ni cha Harmonize jana.
Aha.
By the way, wewe ndio ulinitumia.
Na.
Lesa ndo alinitumia ile taarifa na naona hadi sasa hazungumzi, ananiacha niongee mwenyewe. Eh bwana, Harmonize bwana amesema kwa sasa hivi yeye hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kumstress kwenye maisha yake.
Na kwa sababu umeileta izungumze mwenyewe.
Yaani sijui eti kwa sababu watu wanavyosema sijui Harmonize anavuta sana fegi, sijui Harmonize bwana sasa hivi ananenepa ovyo, sijui ni nini, sijui ana stress ndio maana analewa sana. Konde amesema bwana yeye miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kumletea stress ni swala lake la kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Ila nje na hapo hakuna kitu chochote kimewahi kumstress kabisa. Sio mahusiano, sijui sio muziki, sio nini, kwa sababu hata wale ma ex wake wote ambao wamewahi kuwa naye kwa kuanza na sijui Sara, sijui Wolper, sijui Kajala, sijui nani nani, wote ma ex zake wote amesema yeye waga anazungumza nao kabisa, ni washikaji zake kinoma noma.
Sio BFF. Washikaji zake. Sarah. Wolper. Ni mabeste.
Na akaposti pia na screenshot ambayo alikuwa anaongea video call na Sara, akasema kwamba kama Sara tunazungumza sana.
Oh yeah. Tupostie basi na nanlio.
Ya nani?
Si nanlio.
Taja sasa, sisi tunaongea vizuri hapa jamani, mbona vitu havitoki tena? Oa.
Ya nanli bwana.
Malumba vipi mwenzako?
Ya nanli.
Mbona maelekezo yanakuwa nusu nusu tena?
Sasa ni mabesti zake. Huyu recently huyu sasa hivi.
Eh?
Huyu ex wake karibu karibu hapo. Atupostie basi.
Konde amesema yeye ana miaka 29.
Okay.
Yeye ni maarufu.
Ndio.
Ana afya bora, naweza kuwasaidia wazazi na ndugu, nina mtoto wa kike mashallah, vijisenti, vijigari, vijinyumba, wakati mwingine kuonja mitungi kidogo kidogo sio mbaya.
Sema.
Au vipi bwana? Amesema ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza kuona comment za wajuaji, oh sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi. Akasema kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu, ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi?
Nasema hivi.
Wa kunifanya nilewe chakali hayupo, sijalewa na sitokuja kulewa.
Nasema hivi.
Amesema kwa maex zake wote hakuna ex wake ambaye, yani yeye ndo anachagua ni arudiane na ex gani.
Palipofikia sasa. Palipofikia sasa atutolee tu ngoma basi.
Punguza pekeche pekeche. Amesema anatoa ngoma inaitwa Sijalewa. Leo Harmonize amesema anatoa ngoma inaitwa Sijalewa.
Saa 2, saa 2, saa 12.
Ile mimi nilivyoona ameandika saa 12:30 AM. Washikaji zangu mimi tukijumlisha AM, AM ujue inaanzaga before PM.
Na yani saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Ehe. Na caption yake amesema wengine tunaanza usiku. Au ile amemaanisha ni ngoma inatoka usiku, usiku gani? Labda usiku atakuwa amemaanisha usiku wa leo. Saa 6 ya usiku.
Kwamba sasa
Maana yake ni kesho hiyo.
yani kaandika 12, kaandika 06.
Konde huyu hapa amepost cover yake ya hiyo ngoma akasema kwamba wengine tunaanza usiku.
Kwa kitu gani ambacho hatujaelewa pale?
Ambacho hatujaelewa ni kwamba anasema tunaanza usiku, ameweka saa 12:30 AM. Akasema nasisitiza sijalewa.
Tunaanza usiku.